Mkoa wa Nyamagana kule, mkoa wa Mwanza kule, mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza anateuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri Masasi, mkoa tofauti kabisa. Lakini mimi sizungumzi hili la yeye kuamua mtu wa CCM mkoa wa Mwanza kwenda kuongoza wananchi wa Masasi. Mimi nalizungumza hili katika muktadha wa sheria zetu zilizoko hivi sasa, katiba yetu iliyoko hivi sasa, ambapo kwa katiba ya mwaka 77 tume ya uchaguzi inalazimishwa na katiba kutumia watumishi wa umma kwamba ndio wasimamizi wa uchaguzi, na sheria ya uchaguzi inawataja wakurugenzi wa halmashauri kama ndio wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo. Sasa jiulize swali, hiyo halmashauri ya Masasi, uchaguzi wa ubunge wa Masasi mwaka 2025, msimamizi wa uchaguzi akiwa ni mkurugenzi wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa, hivyo atatenda haki? Atasimamia uchaguzi huru na haki? Hapana, si ndio? Tafsiri yangu mimi ni kwamba kimsingi Rais Samia anaendelea kupanga safu za kuiba uchaguzi mwaka 2025, na sio 2025 tu. Alisema mwenyewe alipofanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri, akasema anampeleka MCHENGERWA ambaye juzi akiwa Rufiji amekiri hadharani kwamba ni mkwe wake, kwamba amemuoa mwanae, akamteua kuwa ofisi ya rais, waziri wa ofisi ya rais TAMISEMI. Alafu anasema nimekupeleka wewe wizara ya TAMISEMI kwa sababu najua mwakani kuna kivumbi cha uchaguzi wa serikali za mtaa. Anampeleka mkwewe kuwa waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, waziri anatakiwa kutunga kanuni za uchaguzi wa mitaa, waziri anasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, kwenda kuiba uchaguzi. Kwa hiyo Samia anafanya maandalizi ya uchaguzi wa 2024, anafanya maandalizi ya wizi wa uchaguzi wa 2025. Lazima tuungane pamoja, wananchi wa Tandale, wananchi wa jimbo la Kinondoni, wananchi wa Dar es Salaam, wananchi wa Tanzania, tuseme ili turekebishe hali hii, ili tuikatae hali hii, ni lazima tuseme, lazima tuanze na katiba ya nchi, tuirekebishe katiba, tupate tume huru ya uchaguzi. Tuondokane na huu mfumo wa sasa kwamba wakurugenzi wa halmashauri wateule wa rais, rais anateua makada wa chama chake kuwa wakurugenzi wa halmashauri kupewa dhamana ya kusimamia uchaguzi. Tuondokane na huu mfumo wa sasa ambapo uchaguzi wa serikali za mitaa hapa Tandale, iwe ni mtaa wa Kumtogoe, iwe ni mtaa wowote kwenye kata hii ya Tandale, uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni, unatumia watendaji wa kata, unatumia watendaji wa mitaa, badala ya uchaguzi kusimamiwa na tume huru ya uchaguzi. Tutoke na msimamo wa pamoja kwamba tunataka uchaguzi wote kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Sasa baada ya Rais Samia kuona huu moto wa katiba mpya utaleta matokeo mbalimbali, utaleta matokeo ya tume huru, utaleta matokeo ya uchaguzi kusimamiwa kwa haki, utaleta matokeo ya mamlaka ya rais kupunguzwa, utaleta matokeo ya uhuru wa mahakama, utaleta matokeo ya kuwa na bunge lenye nguvu, utaleta matokeo ya kuboresha mifumo ya haki na taasisi za uwajibikaji katika nchi. Baada ya kuona katiba inakwenda kuiondoa CCM madarakani 2024 na 2025, Rais Samia amegeuza kauli. Sasa rais anasema mambo mawili ambayo Watanzania lazima tuyakatae. La kwanza anasema mchakato wa katiba mpya usiendelee, tupewe kwanza elimu, tuelimishwe kuhusu katiba. Yaani waje hapa Tandale watumie miaka 3 kuwaelimisha kwanza kuhusu katiba, ndio mchakato wa katiba uendelee. Mimi naamini jambo hili alikubali. Kwa hiyo la kwanza rais anataka kwamba tuache mchakato wa katiba usimame, tuanze kwanza kupeana elimu kuhusu katiba, mbinu ya kuchelewesha kukamilisha kwa wakati mchakato wa katiba mpya. Lakini la pili, rais anajiingiza kwenye propaganda za uongo. Rais anasema katiba ni kitabu tu, ni kitabu tu. Yaani rais ambaye kuingia kwake madarakani ni matokeo ya kudra ya Mungu na katiba ya nchi. Kwamba rais akifariki makamu anakuwa rais, ni matokeo ya katiba. Rais huyu leo anasema katiba ni kitabu tu. Mimi niliposikiliza hiyo kauli ya Rais Samia ya karibuni, nikakumbuka tu ile hadithi na aya ya mnafiki, kwamba mnafiki ana sura mbili na sifa zake ni tatu. Ana sura mbili na sifa zake ni tatu. Akisema hasemi kweli, akiaminiwa anasaliti, akiahidi hatekelezi ahadi.